Mtazamaji, karibu katika Mangala News, karibu kupata taarifa za michezo pamoja na burudani muda wote. Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, moja ya timu kubwa kabisa kutokea Morocco. Tunaambiwa klabu ya Simba tayari imeshatua kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Nini haswa kinakwenda kutokea? Niko na shabiki wa Simba kutokea Morocco, atatuambia namna Simba ilivyofika na kupokelewa na maendeleo yakoje haswa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, Simba imetua jijini Morocco. Tunaambiwa mchezo utapigwa tarehe 17. Wewe mchezaji wa timu ya vijana ulishawahi kuchezea Simba na unaijua Simba vizuri, na sasa hivi unaishi huko Morocco kama shabiki mkubwa wa Simba. Neno lako haswa likoje katika mchezo huu Simba dhidi ya RS Berkane? Nini haswa matumaini yako? Simba inaweza kufanikiwa kutoka na ushindi katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza?
Simba mimi timu yangu naikubali sana, lakini kwa kuangalia naona Simba leo haiwezi katoboa. Kwa ajili
Wewe unahisi kidogo, ungeongeza sauti haswa, unahisi nini na una sababu gani za kusema Simba haitofanikiwa katika mchezo huu wa fainali ya mkondo wa kwanza dhidi ya RS Berkane?
naona kwamba wenzetu yani kwamba wana mazoezi ya hali ya juu na wana kiwango tofauti na cha kwetu. Kwa hiyo lazima niseme hivyo kwa ajili naona kabisa kuna utofauti baina ya sisi na wao. Kwa hiyo mimi naona kabisa hawawezi wakatoboa hawa Simba. Yaani sisi Simba hatuwezi tukatoboa. Mimi najua lazima itashinda hiyo timu ambayo.
Okay, wewe sasa utuambie kwa mtazamo wako haswa. Simba ina wachezaji walio wengi na bora. Kibu Denis nafikiri unamfahamu vizuri, si ndio?
Ya.
Musa Kamara golikipa, Mdaka Mishale nafikiri unamfahamu vizuri, si ndio?
Ya.
Kwa nini sasa unapata shauku ya kusema Simba itapoteza ama itafungwa, wakati tunaona wana wachezaji ambao wana ubora mkubwa, wanaweza kufanya lolote muda wowote?
Kweli, lakini sasa tunaangalia na matokeo baina ya timu ambayo inaocheza na focus yake jinsi ilivyo, kwamba wale wapo yani kiwango chao tuseme ni cha juu sana. Kwa hiyo siwezi nikalinganisha na hii timu yetu, ila sema kwa mimi navyoona haitotoboa kweli.
Okay, wewe sasa ukituambia utuambie Simba inaweza ikafungwa goli ngapi? Kwa maana hii ni fainali ya kwanza. Je, inaweza ikafungwa magoli mengi ama tutegemee namna yoyote Simba inaweza ikajitahidi
Hapa kwenye kufungwa siwezi nikakadiria kwa ajili, yani siwezi nikasema mengi sana, ila mimi navyoona pale wanaweza wakala hata mbili.
wakafungwa goli mbili? Kuna mabeki wengi, kuna Chamou Kalaba, kuna Che Malone Fondoh, kuna Abdurazaki Hamza. Unahisi backline zetu zinaweza zikawa na matatizo na kuruhusu magoli kuingia katika klabu ya Simba, ama udhaifu wa Simba utakuwa uko sehemu gani?
Udhaifu utakuwepo kwenye juhudi. Kadiri wenzetu wale, yani tuseme ni kiwango, tuseme kiwango tofauti. Kwa hiyo juhudi na kwa juhudi ya jinsi ya uchezaji, wale wenzetu wametuzidi sana, yani performance yao na yetu sisi tofauti.
Kwa hiyo performance ya Simba ni ndogo kwa maana hawana tuseme ile physical appearance ama tuseme ile mazoezi ya mazoezi makubwa yamekosekana, lakini wenzetu wana mazoezi makubwa, kitu ambacho kinaweza ikapelekea Simba kupoteza.
Ya.
Okay, tunaambiwa hii timu ina uwekezaji mkubwa takriban euro bilioni 11 sasa na bilioni euro za Kimarekani 11 sasa na bilioni 36. Hizo ni pesa ambazo zimewekeza katika klabu hii ya RS Berkane. Lakini Simba tunaambiwa tuna euro 3 sasa na bilioni 3.4. Huu ndio tofauti, kwa maana wenzetu watakuwa na kikosi kipana kweli kweli, kikosi ambacho kinaweza kikaamua matokeo muda wowote.
Ya. Kwa ajili si tunajua ndio hicho hicho maana yake, yani kuhusu kiwango na kiwango pia tofauti, wao na chetu sisi tofauti, wao na kiwango cha juu, na pia ukiangalia hata wachezaji wenyewe maana yake wanachukua wale ambao wenye kiwango cha juu tofauti na sisi. Umeelewa mpira?
Unaambiwa nimeambiwa hapa kuna mchezaji mmoja analipwa bilioni 2, lakini kwa Simba huko mchezaji mmoja anaweza akalipwa hata 500,000.
Kweli kweli kweli. Wenzetu si wanajua kule dolari tofauti na sisi huku. Sisi hela yetu na wao tofauti. Kwa hiyo unakuta kule lazima wawe gharama kama hivyo. Na tena kwa wenzetu ndo mpira ulipotokea. Kwa hiyo lazima uone kabisa kuna utofauti baina sisi na wao.
Ukiwa kama shabiki wa klabu ya Simba, unawezaje kupata nguvu ya kusema timu yako itafungwa wakati wewe ni shabiki kindakindaki ambaye unaishi hapa jijini Morocco? Nini haswa, shauku gani imekupata kwa kusema Simba itapoteza?
Kwa ajili timu sinaangalia, hata mwenyewe unafuatilia kwamba unaangalia jinsi ya performance yake, yani jinsi anavyocheza mpira manake na sisi unavyoona.
Kwa hiyo tuseme timu ya Simba kiwango hakipo, yani timu ya Simba ni mbovu.
Ya, Simba mbovu.
Wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba.
Kindaki ndaki, kindaki ndaki yani.
Kwa hiyo tunakubaliana Simba ni mbovu.
Ya.
Simba haina kitu kweli kweli, yaani Simba ni sifuri,
Haina kitu kabisa. Hamna kitu kabisa, sifuri, hamna.
haiwezi kufurukuta kwa Mwarabu.
Haiwezi hata kidogo.
Neno lako la mwisho kuwaambia mashabiki ambao wanajiandaa kwenda kushuhudia mchezo huu, una neno gani muhimu hasa kuwaambia mashabiki ama kuwashauri viongozi wa klabu ya Simba?
Hapo mimi cha kuwashauri sawa, wataenda kucheza huko, lakini kwa mimi imani yangu ilivyosema kwamba najua tukienda huko lazima tuchezee, lakini sasa kwamba wao waende tu kukaza basi.
Wao waende tu kukaza, lakini timu inakwenda kupoteza kwa magoli mawili.
Ya wakaze tu kule. Ya. Ya.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jeda.
Unaitwa Jeda.
Ya.
Una muda gani toka ufike huko Morocco na maisha yako kwa ujumla?
Kwa sasa na miaka kama 15 nipo huku Morocco.
Unajishughulisha na nini huko Morocco?
Huku nipo tu mishemishe nini za nani manake za yani kuna duka langu manake nilikuja tu huku nikalifungua shop kubwa nini.
Duka lako vipi? Unauzauza kanzu, vitu vya Kiislamu ama
Hamna duka ile nauza tu nguo viwalo kwa niaba ya kutupia vijana, si unajua kwamba kuna nguo, buti, yani vitu ile vya kutupia tupia yani kuvaa, si unajua.
Kiarabu vipi kinapanda?
Kiarabu mimi aisee hadi dakika hii bado siwezi, ila kuna hapana, siwezi habari hizo.
Hamsa hamsa. Naambiwa watoto wa Kiarabu ili wapate lazima ujue kusema asalamu alaikum.
Walaikum salamu hiyo ninasema, lakini ndo hivyo bwana.
Kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji watapata wadada wa Kiarabu.
Lazima wapate wadada huko, si unajua tena Uarabuni huku. Kwa hiyo.
Bwana huyo ni Jeda MC tukiwa tumepiga naye stori mbili tatu, akieleza namna ambavyo mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane utakwenda kufanyika. Dondosha komenti yako hapo chini, tuambie wewe mtazamo wako ukoje. Shabiki kindakindaki wa Simba Jeda MC kutokea Morocco akisema Simba itakwenda kupoteza katika mchezo huo. Kutoka hapa jijini Morocco, mimi sina la ziada kwa mara nyingine tena. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video zetu nyingine. Asante. Video zetu nyingine.